Na kwingineko ni kwamba taasisi utafiti ya uvuvi na utafiti wa bahari ya Kenya KMFRI ilimedokeza uwezo uliopo wa kufikia blue economy katika hatua ya juu ya uzalishaji wa samaki katika kaunti ya Kisii. Akizungumza katika kaunti hiyo baada ya kukagua utafiti wa samaki, mwenyekiti wa KMFRI Safari Mumba alisema kuwa ufugaji wa sasa wa samaki ungeweza kudumishwa na wakulima wa kawaida. Aidha, Mumba alibainisha kujitolea kwa taasisi hiyo kushirikiana na kaunti ya Kisii katika kubadilisha maisha ya wakazi kwa kuimarisha uzalishaji wa samaki kama ilivyopendekezwa na serikali ya kitaifa.
Tungependa kushirikiana kwa ukaribu sana ili ufugaji au ukulima wa samaki uendelee vizuri hapa kwetu Kisii, ufanye vizuri na tupate ile tunaita value addition. Maana yake kutokana na fish au samaki tuwe na mambo mengi yakifanyika kwa ajili ya biashara na kuwezesha wananchi kupata chakula chenye manufaa mazuri kwa afya yao na kwa ajili ya kutengeneza kazi kwa ajili ya watu.
Sisi tunajua kwamba Kisii ni mahali ambapo kuna uwezekano mkubwa sana, potential ya kuendeleza ukulima wa kuzalisha samaki. Kwa hivyo tukipoanzisha kituo hiki tumeona maendeleo makubwa sana ya ufugaji wa samaki, na hali ya anga ya eneo hili na uwezekano wa kuwa na maji ya kutosha imefanya kwamba ni mahali ambapo tunapaangazia kwa hali ya juu sana, na kwa sababu uzalishaji wa chakula ni nguzo moja kubwa ya serikali yetu, na hasa kwa vile ambavyo serikali inatilia mkazo wa kuzalisha chakula cha kutosheleza wananchi wake. Sisi nasi tunachangia hapo kwa hali ya juu sana, kuangalia kwamba research yetu si research tu ya kikawaida, lakini research ambayo itakuwa ya manufaa kuendeleza maisha na kugeuza maisha ya wananchi wa Kenya nzima na hasa hapa tulipo Kisii.